To population equals to nations, ya kwamba nations, na kitabu ambacho tumelifaa ni 17:12 kitabu cha Isaya na 17:15 Ufunuo wa Yohana. Habari za mnyama ni nani? Hebu nipe 7:17 ama 7:17 kitabu cha Danieli inasema namna gani?
Inasema hivi, wanyama hao wakubwa walio wanne
Ndiyo, ya kwamba wanyama hao walio wakubwa wanne.
ni wafalme wanne.
Kwa hivyo wanyama ni akina nani?
Inasema ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Ni wafalme wanne Kwa hivyo kwa mujibu wa Yahweh, maana amesema ya kwamba mwanadamu hafai kufasiri maandiko kama apendavyo yeye peke yake ama mtu fulani tu, lakini Yahweh anavyofunua ya kwamba anasema maji equals population number one. Number two, ya kwamba mnyama ni ufalme, ya kwamba the beast, hii beast ambayo tunayoisoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13 ya kwamba ni ufalme, sio mnyama literally. Soma 23 hapo hapo, maandiko yanasema namna gani? Habari za mnyama, ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba ni wafalme wanne watakaotokea duniani, sio Kenya, duniani.
Inasema hivi,
Soma andiko tusikie inasema namna gani?
inasema hivi, akanena hivi,
Aha, huyo mzee akanena hivi ya kwamba huyo mnyama wa nne, that say the fourth beast shall be a fourth kingdom.
huyo mnyama wa nne atakuwa atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Kwa hivyo atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Kwa hivyo vile ambavyo Yahweh anavyotuelekeza ni ya kwamba kusema ya kwamba katika habari za mnyama hatusemi ya kwamba ni person. A beast is not a person. A beast is a political power ama religious political power. Kwa nini tunasema vile? Ni kwa sababu religious ni kidini, tena political is a state. Kwa hivyo ni serikali inayojiabudu yenyewe na ni system, lakini si mtu binafsi. Is just a religion, a political power, religious political system. Hiyo ndio ambayo inaitwa yani the fourth kingdom ambayo inatawala. Kwa hivyo pale ambapo tunapoona katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana ya kwamba there is a beast, ya kwamba ni ufalme, tena ni ufalme unaojiabudu au unaabudiwa. Hiyo ndio the symbol ama ufunuo wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Unajua kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni kama kifunguo kina unlock the book of Daniel. Wakati tunaposoma habari za wanyama, tumepata ya kwamba kujua mnyama ni ya kwamba ni ufalme fulani unaotawala dunia hii. Msomaji, wale wafalme waliotawala hapo mbeleni katika kitabu cha Danieli, hebu nipe kwanza mstari wako wa pili ama pale ukimalizia mbili, kitabu cha 13:2 Ufunuo wa Yohana. Maandiko yanasema ya kwamba yule joka akampatia huyo mnyama uweza mwingi, kiti chake cha enzi na mamlaka. Soma tusikie inasema namna gani?
Inasema hivi, yule mnyama niliyemuona
Aha. Ya kwamba yule mnyama niliyemuona alikuwa ni mfano wa chui,
alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, kinywa chake kama kinywa cha simba.
alikuwa kama na miguu ya dubu na kinywa chake kama ni kinywa cha simba.
Yule joka
Hapo ndipo tunataka yule joka.
akampa nguvu zake
Kwa hivyo akampatia nguvu zake
na kiti chake cha enzi
na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
na uwezo mwingi.
Kwa hivyo yule joka tunauliza sasa, maana tumejua maji yanawakilisha mataifa, bahari inawakilisha watu wengi, na tena mnyama ni ufalme. Joka na yeye ni nani? 24 kitabu cha Ufunuo wa Yohana ama 20 mstari wake ni wa kwanza.
Nasema,
Ufunuo wa Yohana 20 mstari wake ni wa kwanza. Joka ni nani? Soma andiko tusikie.
kisha nikaona malaika akishuka kutoka katikati kutoka mbinguni,
Kisha nikaona malaika akitoka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu
mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake,
na mnyororo mkubwa mkononi mwake.
akamshika yule joka,
Yule joka ambaye aliyepatia yule mnyama mamlaka. Endelea na andiko.
yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani.
Yule nyoka wa zamani na nani? Kwa hivyo joka ni nani?
Shetani.
Ni Ibilisi na Shetani. Wakati tunaposikia joka alipatia huyu mnyama mamlaka, yaani akampatia tena uwezo mwingi na kiti chake cha enzi, ni Shetani, si mwingine, is the devil himself. Ya kwamba hapo joka anawakilisha Shetani. Kwa hivyo haya mamlaka ama serikali hii inayotawala Dunia yote, ya kwamba mamlaka inayotawala nayo ni mamlaka ya shetani, na amepatiwa kiti chake cha enzi. Sasa tunauliza ya kwamba tutaweza kujuaje, yani huyu mnyama ya kwamba ni nani? Ya kwamba tutachukua maandiko na vitabu vya historia, maana katika historia maandiko yanatabiri ya kwamba wana wa historia wanaandika. Msomaji, 46:9 na 10 kitabu cha Isaya inasema namna gani? Maana yawe mwenyewe yanatabiri, ama 46 ama 48, 9 na 10 hapo hapo Yawe anasema ya kwamba mimi ni Yawe Elohim, mimi nitangazaye ya kwamba kabla haijafanyika, ya kwamba mpaka wakati itakapotokea. Hebu angalia mahali pale, ima 46:9 ama 48 mstari wake wa 9, soma andiko inasema namna gani?
46:9 inasema hivi: kumbukeni mambo ya zamani za kale,
Kitabu cha Isaya ndiyo. Yawe anasema ya kwamba kumbukeni mambo ya zamani za kale.
maana mimi ni Elohimu, wala hapana mwingine.
Anasema mimi ndiye Elohimu wala hapana mwingine.
Mimi ni Elohimu, wala hapana aliye kama mimi,
Anasema mimi ndiye Elohimu wala hapana aliye kama mimi.
nitangazaye mwisho
Anasema ninayetangaza mwisho.
tangu mwanzo.
Kwa hiyo yani wakati wa mwanzo Yawe anafanya nini?
Natangaza mwisho.
Anatabiri. Maliza andiko, na kabla hajafanya nini?
Inasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale, mambo yasiyotendeka bado
Aha. Kabla, soma andiko, na tangu zamani za kale. Kwa hivyo Yawe anatangaza mambo ambayo hayajafanya nini?
hayajatendeka.
Hayajatendeka, ndiyo yaweze kutendeka. Kwa hivyo wakati Yawe anatabiri, baadaye akisha kutendeka, watu wanaitwa historians wanaandika mambo yaliyoandikwa ama yaliyotendeka. Sasa tutauliza wana wa historia tukiprove na maandiko the six identifying characters ya kwamba huyu mnyama ni nani. Hatutamwekelea, hatuseme ni tulisema ni nani. Hebu kwanza nipe 11:48 kitabu cha Injili ya Yohana, ya kwamba huyu mnyama ambaye anayeonekana, na mimi sisemi yangu, mimi nasema kile ambacho Yawe anasema. Yaani hayo maandiko kama hatutasoma tunarudi hiyo karatasi. Soma 11:48 kitabu cha Injili ya Yohana inasema namna gani?
Inasema
Habari za mnyama wa nne ama katika Ufunuo wa Yohana 13 ya kwamba mnyama ambaye anayeonekana hapa ako na vichwa saba, ya kwamba na pembe 10, ako na miguu kama ya dubu, kinywa kama cha simba, na anafanana na chui, ya kwamba aliyepewa mamlaka na Ibilisi na Shetani, ya kwamba ni nani ama ni ufalme gani huo? Maana yawe hajatuacha gizani. Soma andiko tusikie.
inasema tukimwacha hivi
Aha. Hawa Wayahudi wanasema ya kwamba tukimwacha Yeshua namna hii, anasemaje?
watu wote watamwamini
Ya kwamba watu wote watamwamini, ya kwamba na Warumi, Romans they will come.
na Warumi watakuja
Aha.
watatuondolea mahali petu na taifa letu.
Kwa hivyo Roman Empire iko na mamlaka juu ya nchi inaitwa nini? Israeli. Kwa hivyo tunapata ya kwamba kuanzia wakati ule ya kwamba Israeli inatawaliwa na Roman Empire, yani the Roman Kingdom, ufalme wa nne ama ufalme ulio katika kitabu cha Ufunuo 13 na 17, ya kwamba huyu mnyama si mwingine ni ufalme wa Roma, kulingana na vile ambavyo maandiko yanavyosema. Hata wakati wa sasa bado Roman Empire ndio inatawala dunia hii. Ufalme wa kwanza uliotawala ni ufalme wa Babeli. Msomaji, kitabu cha Danieli 1:1 inasema namna gani? Ufalme uliotawala wa kwanza ya kwamba ni ufalme wa Babeli, ufalme wa Babeli. Na huu ufalme wa Babeli ulitawaliwa na mfalme ambaye anayeitwa Nebukadneza. Soma andiko tusikie kama ni kweli.
1:1 kitabu cha Danieli inasema katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yoakimu
Inasema namna gani? Mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yoakimu.
mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli
Maandiko yanasemaje? Kwa hivyo Nebukadneza mfalme wa Nebukadneza ni mfalme wa Babeli, alienda wapi?
alikwenda Yerusalemu.
Kwa hivyo pia alikuwa na uwezo wa kwenda Yerusalemu akaushuru na akawachukua watu wakaenda mateka. Kwa hivyo tunapata ya kwamba wakati Nebukadneza alikuwa akitawala, ya kwamba alikuwa na uwezo na mamlaka ya kwamba juu ya falme zote za dunia. Kwa hivyo vile vile kuna ufalme wa pili ambao uliokuja. Msomaji, hebu nipe kitabu cha Danieli 5, Danieli 5 mstari wake ni wa 25 kama sikosei, ya kwamba ufalme uliofuata Yaani baada ya ufalme wa Babeli ni ufalme wa Media na Persia, Uamedi na Uajemi. Soma andiko tusikie kama ni kweli. Nasemaje?
Nasema hivi, maandiko yaliyoandikwa haya,
Aha. Maandiko yaliyoandikwa ni haya.
Mene Mene Tekeli na Peresi.
Nataka kwenda tu kwa point. Nasema ya kwamba mene mene tekeli na peresi.
Na tafsiri ya maneno haya ni hii:
Kwa hivyo tafsiri ya maneno mene mene tekeli na peresi ni haya.
Mene, Yawe ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha.
Anasema mene ya kwamba Yawe ameupima ufalme wako na kuukomesha.
Tekeli, umepimwa katika mizani,
Anasema tekeli, wewe umepimwa katika mizani.
nao ukaonekana kuwa umepunguka.
Kwa hivyo ufalme wa Babeli ukaonekana ya kwamba umepunguka, nao Peresi,
Peresi, ufalme wako umegawanyika,
ya kwamba ufalme wako wa Babeli umegawanyika,
nao wamepewa Wamedi, Waajemi
na kwa hivyo ufalme ambao uliokuja baadaye ni wa ufalme wa Medi na Uajemi.
na Waajemi.
Huo ndio ufalme wa tatu wa pili uliotawala dunia hii. Sasa tunaangalia katika, hebu soma malizia pale chini, nasema namna gani?
Inasema
Endelea hapo hapo chini, nasema namna gani?
mstari wa 30 inasema, usiku huo huo Belshaza mfalme wa Wakaldayo
30. Usiku huo huo Belshaza mfalme wa Wakaldayo akauawa, Dario mfalme wa Umedi.
akauawa, na Dario Mmedi akaupokea ufalme.
Kwa hivyo baada ya Belshaza mfalme wa Babeli, nani alichukua baadaye?
Dario Wamedi.
Anaitwa Dario mfalme wa Wamedi. Baadaye mwenye kuja anaitwa Wapasia, anaitwa Cyrus baadaye. Hao ndio wanaitwa ufalme wa ndugu ambao uliotawala dunia hii. Sasa tunauliza ufalme wa tatu ambao uliotawala dunia hii, msomaji, nipe 8:20 ama uanzie 19 kitabu cha Danieli nasema namna gani?
Mwalimu nasema hivi,
Tunaokoa muda ni kwa sababu muda uko upande wetu na hii mada lazima watu wapate kuelewa. Soma andiko bana, inasema namna gani?
akaniambia,
Sasa maandiko inasema akaniambia, tazama.
tazama, nitakujulisha atakayokuwa wakati wa mwisho wa ghadhabu,
Gabrieli anamwambia Danieli ya kwamba nitakujulisha habari zitakazokuwa wakati wa adhabu.
maana ni ya wakati wa mwisho ulioamriwa.
Maana soma 20.
Yule kondoo mume uliyomuona
Yule kondoo mume ambaye uliyemuona mwenye pembe mbili.
mwenye pembe mbili, hizo ndizo wafalme wa Wamedi
Kwa hivyo yule kondoo mume ambaye uliyemuona mwenye pembe mbili ni ufalme wa Wamedi.
na Uajemi.
Kwa hivyo ufalme wa Wamedi na Uajemi ndio ulitawala ufalme wa pili, na ufalme wa tatu maana inasema namna gani?
Wa pili.
Na yule beberu, aha, ya kwamba mwenye mayoya mengi ni ufalme wa Uyunani,
Na yule beberu mwenye manyoya mengi ni mfalme wa Uyunani, na ile pembe kubwa iliyo kati ya macho yake
na yule ile pembe ya mashuhuri ambayo iliyo kati ya macho yake
ni mfalme wa kwanza.
ni ufalme wa kwanza ambaye anaitwa Alexander Mkuu ama Alexander mashuhuri ama Alexander the Great. Wakati mnaposikia habari za Alexander the Great, ni ya kwamba ni mfalme wa kwanza wa ufalme wa Uyunani, yule ambaye amekuwa yani ni mashuhuri ambaye ametawala dunia nzima. Hebu msimalizie msomaji andiko hilo. Inasema namna gani? Maana atatawala dunia nzima kama si hapo sikosei. Hebu maliza andiko, inasema namna gani?
Inasema tena katika habari ya pembe ile iliyovunjika,
Ah. Tena katika habari za pembe hiyo ambayo iliyovunjika, ambayo badala yake zilisimama pembe nne.
badala yake zilisimama pembe nne, falme nne zitasimama
Kwa hivyo falme nne katika ufalme huo wa Uyunani zitasimama
kutoka katika taifa lile,
kutoka katika taifa lile,
lakini si kwa nguvu kama zake.
lakini si kwa nguvu kama za Alexander mashuhuri. Wafalme hao wanne wanaitwa, kuna yule ambaye anaitwa Kasanda, Seleucus, Lysimachus na Ptolemy. Hao ndio wafalme ambao waliotokea katika habari za ufalme wa tatu. Ufalme wa nne, mnipe 77 kitabu cha Danieli. Huyu mfalme 77, huyo ndio tunamwangazia sana, maana huyu amekula dunia yote kwa mujibu wa maandiko ya kwamba amekanyaga kanyaga na watu wote wa dunia watamwabudu. Soma andiko tusikie baba, inasema namna gani?
Inasema hivi, 7:7 Danieli, baadaye nikaona katika njozi ya usiku,
77 kitabu cha Danieli. Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne, yaani huyu ni mnyama wa kutisha, mwenye nguvu, tena mwenye uwezo mwingi,
na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, Alikuwa na meno ya chuma
Naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
makubwa sana, alikula na kuvunja vipande vipande, anakula
Anafanya nini? Anakula na kuvunjavunja vipande vipande
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake.
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake.
Umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza,
Kwa hivyo na umbo lake lilikuwa mbali sana na wale wa kwanza.
naye alikuwa na pembe 10.
Alikuwa yuna pembe 10,
Nikaziangalia sana pembe zake,
na nikaziangalia sana pembe zake, na tazama,
na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza ziling'olewa kabisa.
aha, naye ilikuwa ndogo. Tupe habari ndiyo.
Na tazama, katika pembe hiyo kulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
Na katika pembe hiyo kulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu na kinywa
na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
kilichokuwa kikinena maneno makubwa sana. Sasa tunauliza swali ya kwamba kwa sababu tumeona ya kwamba ufalme wa nne ni ufalme gani? Ufalme wa Roma, inaitwa the Roman Empire. Unasikia Wayahudi wanaulizwa na Pilato ya kwamba mnataka nimsulubishie mfalme wenu? Wayahudi wanasema hatuna mfalme ila Kaisari. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wanatawala, nipe Luka 2 msomaji. Luka 2 mstari wake wa kwanza. Wakati hao wanaotawala ya kwamba ingawaje kuna mfalme anaitwa Herode katika Israeli, lakini ndani ya Israeli kuna Mroma gavana anaitwa Pilato. Pilato ni gavana ndani ya Israeli. Mbonaje awe ni gavana katika nchi ya wenyewe? Ni kwa sababu yeye anatawala dunia. Yule anaitwa Kaisari alikuwa ameweka magavana hata hapa katika nchi yetu ya Kenya. Inawezekana kuna mwakilishi wa ufalme wa Roma katika Kenya yetu. Hebu soma ile maandiko inasema namna gani msomaji?
Inasema hivi:
2:1 kitabu cha Luka inasema
siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto
siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto, yaani watawala wa Kirumi. Inasema namna gani?
ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu.
Ya kwamba iandikwe orodha ya watu wote wa ulimwengu. Subiri mahali pale. Kwa hivyo Kaisari amepewa mamlaka ya kutawala nini? Ulimwengu. Maana maandiko yanasema ya kwamba alitoa amri. Kwa hivyo pia katika Israeli, ndio maana unasikia Yesu alizaliwa Bethlehem. Kule katika Bethlehem, kule katika zizi la malisho ya ng'ombe, kule Yesu alizaliwa kule. Wakati huo ni kwa sababu ya ile amri ya Kaisaria Augusto ama Caesar Augustus katika utawala wa Roma, ya kwamba ndiye aliyotoa amri. Hata katika nchi yetu ya Kenya, wakati inatolewa amri, watu wote ikiwemo rais wetu lazima they submit to the king of the world. Tunauliza, who did the pagan Rome give its power, throne and great authority? Maana maandiko imesema ya kwamba yule joka akampatia mamlaka, uwezo mwingi na kiti chake cha enzi. The six identifying characters ndizo tutakazokuwa tunaangalia kulingana na historia, wale ambao wameandika vitabu vya historia, maana tumezipata, tumezaliwa tukazipata, tutaziacha kama vile ambavyo maandiko tulizaliwa tukapata yameandikwa na tutakufa, maandiko ya Yahweh inasimama na itabaki vile vile. Sasa naomba tuanzie na ya kwamba authority from the pagan Rome, ya kwamba kulikuwa na mamlaka kutoka katika utawala wa Kirumi, ama nani alipatiana mamlaka katika wakati ambapo Konstantine anatawala. Konstantine ni mfalme ambaye aliyetawala. Tena inaaminika ya kwamba ni mfalme wa kwanza to convert into Christianity, wakati ambapo anapotekelezewa ama anapata vision of the cross, kulingana na vile ambavyo vitabu vya historia vinasema ya kwamba akasema, mimi nimepata vision ya kwamba wakati anaenda katika vita za Milvian Bridge ya kwamba ataweza kushinda, na ni kweli alishinda. Lakini ile ya kusema ya maono aliona, hiyo hatuna huo ushahidi nayo. Lakini wakati alipojikinai ya kwamba amesema maneno hayo, ya kwamba ameona maono ya kwamba atashinda vita, na ya kwamba maono ya msalaba, a cross, unaitwa the war of the cross. Kwa hivyo tunapata ya kwamba ile nini the first identified character inauliza ya kwamba mamlaka ya Roma nani amepewa kwa sasa? Tunasoma katika kitabu cha historia ambacho kimeandikwa na Rabianca, Professor of History, University of Rome. Yaani tunaenda mpaka Roma katika university ama katika chuo kikuu cha Roma Profesa mmoja wa historia anasema, anaitwa Rubianca, anasema to the succession of the Caesars came the succession of the pontiffs in Rome. Wanasema kwa mujibu wa Kiswahili ya kwamba urithi wa Makaisari, ya kwamba yule ambaye amerithi anaitwa the pontiff ama Pontifex Maximus. Haya, tunaangalia, anaendelea kusema namna hii ya kwamba wakati Constantine alitoka Roma, ya kwamba kiti chake aliwaachia wale wanaitwa papacy system, ama yule anakalia kiti. Yaani kwa Kiingereza anasema when Constantine left Rome, he gave his seat to the pontiff. Kwa hivyo kiti ambacho Constantine mtawala wa Roma alichokuwa anakalia kwa mujibu wa Labianca, yule ambaye ni profesa wa kule University of Rome, anasema Constantine akitoka Roma ya kwamba ndiye aende Constantinople, ya kwamba kiti chake alipatia papa wale wanaitwa popes, wewe ndiye alipatia kiti chake cha enzi. Kwa hivyo tunapata ya kwamba one identifying character ya kwamba authority from the pagan Rome. Pagan Rome inamaanisha Roma ya kishenzi, yaani Roma ambayo haikumwabudu baba yetu Yahweh. Now anaendelea kutoka kwa mwanahistoria Stanley History page number 40, anasema the popes filled the place of the vacant emperors of Rome, inheriting their power, prestige and titles from paganism. Stanley anasema ya kwamba mapapa au papasi ya kwamba wamepata nafasi yao kutoka kwa watawala wa Kirumi, wakichukua mamlaka ya ama nguvu zao na pia na uwezo wao na hata na pia the titles themselves. Kwa hivyo ukisikia papasi ama pope anawakilisha emperor, yaani huyu ni mtawala wa dunia. Maana wakati ule watawala wa Kirumi wanaitwa emperor, walikuwa wanatawala dunia yote. Kwa hivyo mwenye anatawala kwa sasa ya kwamba anaitwa pope, anatawala dunia nzima. Huo ni kwa mujibu wa Stanley History, maana maandiko yanasema ya kwamba mashahidi wawili au watatu. Stanley anaendelea kusema namna hii, Stanley History page number 40 anasema the papacy is but the ghost of the deceased Roman Empire sitting crowned upon his grave. Kwa hivyo wakati mnapoona papa, wakati mnapoona pope, huyo anawakilisha mtawala wa dunia nzima kwa mujibu wa wanahistoria. Kwa hivyo tumepata ya kwamba the one identifying character ya kwamba tunatafuta kama Roma ndiye mnyama, is the beast, na tuseme mtu binafsi. Unajua kusema ya kwamba a person ndiye the beast, hiyo ni makosa. Ni kwa sababu the beast is not a person, is a religious political power, yaani ni system ambayo inatawala dunia. Maana yeye pasipo yeye, na ndio maana nikasema a papacy system, sijasema pope. Usiseme Pope Leo the 14th, hapana, huyo ni mwakilishi tu mwenye anakalia mahali pale pale, na huyo hata inawezekana akageuka na maana ni mapapa wengi wametawala wakiwa wamekalia hicho kiti, lakini mimi kenye naongelelea ya kwamba ni the system itself, ya kwamba wale inayotawala dunia hii. The beast is not a person, is a religious political power. Number two, a beast of Revelation chapter number 13 describes a religious political power that grew up out of Rome. Kwa hivyo ile ambayo tunapata ya kwamba mamlaka inayotawala dunia ilitokea Roma. Tukiingia Italy, katika nchi zile saba, katika nyayo za miguu kuna vidole 10 na katika mnyama kuna pembe 10. Kati ya vidole 10 ambazo Nebukadneza alizoziona na kati ya pembe 10 ambazo Danieli alizoziona hakuna utofauti. Hazo ni falme zinazotawala dunia, lakini kuna mmoja wao ni mkubwa. Msomaji, hebu nipe kitabu cha Danieli 7 mstari wake ni wa 24, ya kwamba kuna yule ambaye ni kiongozi. This tiny horn, this little horn, hii pembe ndogo ndio imekula dunia yote. Maana ni ya system inatawala dunia hii kwa kupitia yeye, yaani shetani. Ukitaka kujua anatawala dunia namna gani, ni through this system, ya kwamba ni through utawala wa Roma. Soma andiko tusikie inasema namna gani, msomaji wangu.
7:14 Danieli
Hapana, 7:24 kitabu cha Danieli.
inasema hivi, habari ya zile pembe 10
Aha. Ya kwamba habari za zile pembe 10,
utaondoka wafalme, habari ya zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10,
changamka na andiko, katika ufalme huo ya kwamba wataondoka wafalme 10
na mwingine ataondoka baada ya hayo,
na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali sana na hao wa kwanza.
naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu,
Tunaona kuna mamlaka mpaka anaweza kuwashusha wafalme watatu. Endelea na andiko.
naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Na yeye hiyo pembe ndogo itanena maneno kinyume chake aliye juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
na ataazimu kubadili majira na sheria
naye atazimu kubadili majira na nini?
na sheria, nao watatiwa mkononi mwake kwa wakati nyakati mbili nusu wakati.
Maliza andiko. Na kwa hivyo hapo tunapata ya kwamba hii pembe ndogo ya kwamba ndio inatawala. Ndio nikasema tukiingia Italy tunapata ya kwamba kuna city inaitwa Rome, na Rome ndani yake kuna a certain small city over 1,000 ama 100 kilometer square, ya kwamba kaishi kadogo peke yake tu, lakini ni ka nchi tena kako na president, na yule president anakaa kule, akai kwa state house, anakaa kwa mahali panaitwa hekalu. Ukisoma Wathesalonike wa pili 2 mstari wake ni wa 3, ya kwamba utasikia huyu mzee anakaa ndani ya hekalu na ni rais, tena ni rais wa dunia yote. Mimi nataka kuambieni ndugu zangu ya kwamba watu wote watamwabudu yeye. Msomaji 13:8 kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Now the character number 2, tumepata ya kwamba kutokana kwa historia na maandiko inasema ya kwamba utawala wa Kirumi, ya kwamba yule ambaye anayetawala dunia, ya kwamba aliachiwa kiti chake na wale ambao wanaitwa the emperors ama emperor, na yule ambaye aliyewaachia anaitwa Constantine, ya kwamba wakati alipotoka Roma, ya kwamba aliwaachia mapapa watawale sasa dunia, wawe maaskofu tena wawe ndio watawala wa dunia. Uko na andiko msomaji?
Nasema hivi 13:8 Ufunuo Yohana, na watu wote na watu wote
Soma andiko tusikie. Ehe. Ati na nini? Ya kwamba na watu wote, watu wote ambao wanakaa juu ya nchi, ya kwamba watamsujudu kila ambaye,
wakaao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandika katika kitabu cha uzima cha Mwanakondoo.
maandiko yanasema and all who dwell on earth they will worship him, watamwabudu yule mnyama. Kwa hivyo tunafaa tuulize ya kwamba kama je, ya kwamba huyu ambaye anatawala dunia kama anaabudiwa, ama kana kwamba hii serikali au hii system ya kwamba kana kwamba inaabudiwa kwa njia gani? Kwanza hebu nipe catechism kama uko nayo. Mimi niliwaambia tutasoma vitabu vya historia, na wakati tunapovisoma, maana wale walioandika mimi sikuwa nilinunua tu, hata ukinunua utapata tu imeandikwa hivyo hivyo tu, na ukisoma hivyo haibadiliki. Hebu nipe katika ukurasa wa 45, nataka the word Catholic inamaanisha nini mahali pale, vile ambavyo imeandikwa, usiongeze kitu. Katika ukurasa wa 45, hebu soma mahali pale ndugu yangu.
Inasema hivi
Tunasoma catechism, hiyo catechism ndio tunasoma katika ama miongoni mwa vitabu vya historia. Hebu isome.
inasema Katoliki maana yake
Aha. Katoliki maana yake ni kwa ulimwengu.
ni kwa ulimwengu wote wote.
So it's a worldwide religious power. That is point number 2. A worldwide, inasema worldwide religious power. Inasema Katoliki maana yake ni kwa watu wote. Actually, the word Catholic itself, it means universal. Hivyo ndivyo ilivyo, it means universal. Hebu enda ukurasa huu unafuata. Inasema namna gani? Hapo hapo penye nimeweka rangi, huo ukurasa unafuata inasemaje?
Inasema hivi ni ukurasa wa 46, anayerithi kiti cha Petro
Aha. 46 hapo katika hiyo aya. Anayerithi kiti cha Petro, lakini huu ni uongo, hiyo sikubaliani nayo. Anayerithi katika kiti cha Kefa ama Petro anasema ni nani?
huitwa Baba Mtakatifu.
Ati anaitwa nani?
Baba Mtakatifu.
Subiri mahali pale. Kwa hivyo tumepata ya kwamba it's a worldwide religious power kwa mujibu wa kitabu hicho. Mimi nimesoma mahali pale, hiyo ni proof number 1. Si mimi nimesema ya kwamba Catholic it means universal, kwa walimwengu wote. Kwa hivyo tumepata ya kwamba watu wote watamwabudu. Hebu rudia 13:8 kitabu cha Ufunuo wa Yohana inasema and all who dwell upon the earth they will worship him. Hiyo ni maandiko. Tumesoma historia na tunasoma maandiko. Twende na wewe vizuri tukiandika points. Maandiko mstari wake ni wa 5, msomaji, hiyo 13 Kitabu cha Ufunuo Yohana inasemaje?
Inasema hivi, mstari wake ni wa 5, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu
Aha, ndiyo. Na yeye huyo, maandiko yanasema ya kwamba atapewa kunena maneno makubwa, maneno ya makufuru.
ya makufuru.
Kwa hivyo tunafaa tujiulize maneno ya makufuru. Hebu endelea na andiko, nataka pahali anasema ya kwamba atatukana Yawe na kutukana makao yake na wale wanaokaa mbinguni. Soma andiko tusikie.
Inaendelea inasema, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42,
Aha. Akapewa kufanya kazi yake miezi 42.
akafunua kinywa chake amtukane Yawe,
Kwa hivyo ile pembe ndogo tuliyoiona na huyu mnyama katika Ufunuo 13 na yule mnyama katika Ufunuo 17, ya kwamba wanamtukana nani?
Yawe, Yawe ni matukano.
Wanamkufuru nani? Wako na majina ya matukano. Kwa hivyo lazima tutafute hayo majina yanawakilisha nani? Who do they fit well? Yanamwakilisha nani vizuri? Yaani inaitwa vigezo vya kujua mnyama ni nani, ndio tunatafuta ndugu yangu, ya kwamba mnyama ni nani. Lakini ukumbuke tunataka the mark of the beast, ndio maana tunasoma haya. Hebu nipe kitabu cha Catechism. Tunatafuta maneno what is a blasphemy? Hebu kwanza before nipe Catechism, nipe maandiko, unipatie kitabu cha Injili ya Yohana 10:33. Tunatafuta the blasphemous names. Maana maandiko yanasema ya kwamba ako na majina ya makufuru. Soma andiko tusikie 10:33.
Inasema hivi, Wayahudi wakamjibu,
Kitabu cha Injili ya Yohana. Wayahudi wanamjibu Yeshua, anasema namna gani?
kwa ajili ya kazi njema
Kwa ajili ya kazi njema.
hatukupigi kwa mawe,
Hatukupigi kwa nini?
bali kwa kukufuru,
Lakini kwa sababu ya kukufuru. Kwa hiyo tunatafuta neno kufuru maana yake nini? Soma andiko tusikie.
bali kwa kukufuru,
Kwa sababu wewe Yeshua, Wayahudi wanamwambia unakufuru
na kwa sababu wewe uliye mwanadamu unajifanya mwenyewe uwe Elohimu.
kwa sababu wewe uliye mwanadamu. Kwa hivyo kwa kujifananisha na Elohim, ya kwamba unafanya nini? Unakufuru. Yeshua hakukufuru, maana yeye yuna namna ya Elohim, ya kwamba yeye hakukufuru, maana amezaliwa na baba na yeye aliyezaliwa na yule ambaye alizaliwa naye, yeye anafanana na kiumbe hicho, ya kwamba kama sisi ni wanadamu tulizaliwa kutokana na Adamu, ndio maana tunaitwa wanadamu. Wanadamu. Yeshua amezaliwa na Elohim, kwa maana yake anaitwa nani? Elohim. Kwa hivyo tunatafuta ya kwamba yule ambaye anayechukua jina la Yawe anasema ni lake. Msomaji wa Thesalonike wa pili 2 mstari wake ni wa 3 anasema namna gani? Changamka na andiko baba.
Kitabu cha Wathesalonike wa pili
Yeye aliye mwanadamu anajifananisha na yeye ambaye aliye juu.
inasema,
Wewe uliye mwanadamu unajifananisha na uliye juu. Soma andiko tusikie.
Wathesalonike wa pili 2:3 inasema, mtu yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote,
Aha. Mtu awaye yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana siku ya Yeshua haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi.
maana haiji isipokuja kwanza ule ukengeufu, afunuliwe yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kitu kiitwacho Elohimu,
Kwa hivyo anajinua juu ya kila kitu kiitwacho nani?
Elohimu kuabudiwa, kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuishi katika hekalu la Elohimu,
Ama kufanya nini? Endelea na andiko. Kwa hivyo hata yeye mwenyewe anakaa ndani ya hekalu la nyumba ya Yawe
akijionyesha nafsi yake
akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye nani?
kana kwamba ndiye Elohimu. Elohimu.
Kwa hivyo mtu ambaye anayesema ya kwamba yeye ni Elohim anafanya nini? Anakufuru. Lakini mwanadamu anaenda wapi? Chooni. Sikia sasa, tusikie kutoka kwa historia. Tunauliza swali kama does the Roman Church make that claim? Kwanza ndugu zangu, mimi naongea nikiwa na upendo sana, tena nikiwa nimenyenyekea, lakini kama ni kweli semwe vile ilivyo, hatuwezi tukaficha mpaka lini? Yaani huwezi ficha ukweli. Utasema Yeshua anasema ukweli, wakati utakaposema ama kujua kufahamu yaliyo kweli itakuweka ukiwa huru, lakini hata utetee uongo bado utabaki tuko uongo, ya kwamba kama kusanyiko la Roma, Roma haina kusanyiko ingine isipokuwa a universal Roman Universal Church. Hiyo ndio tunauliza kana kwamba inasema wawakilishi wake au wakubwa wake, ya kwamba kama wao wanasema ya kwamba ni Elohim duniani. Tunasoma katika Encyclical Letters of Pope Leo the 13th. Tuko na Pope Leo wa 14 wakati wa sasa ambaye anayetawala, lakini kuna mwingine kabla ya Pope Leo the 14th, kuna Pope Leo the 13th. Tunasoma katika vitabu vya historia Encyclical Letters of Leo the 13th, wanasema We hold upon this earth. Mimi nasoma vile ilivyo, alafu nikutafsirie ya kwamba the place of God Almighty. Kwa hivyo wanasema wao wanashikilia nafasi ya Elohim duniani. Kwa hivyo wakati unapomwona yeye unaona Elohim, na maandiko yanasema ya kwamba mwanadamu ya kwamba anajifanya ya kwamba yeye ni Elohimu duniani, hiyo ni kufuru. Kwa hivyo yule ambaye anayesema ya kwamba ni Elohimu, ya kwamba anakufuru. Msomaji, nipe 17:11 kitabu cha Injili ya Yohana.
Ndio.
Ya pili, kwa hiyo tunapata ya kwamba ukikufuru ya kwamba unajifananisha na Yawe, lakini wewe ni mwanadamu. Maana Wayahudi wanamwambia Yeshua, unakufuru maana wewe ni mwanadamu, unajifananisha na Yawe. Yeye anasema ni Elohimu duniani kulingana na Encyclical Letters of Pope Leo the 13th, that is 1983 ama 1993 ndio iliandikwa wakati huo. Hebu soma katika 1923. Hebu soma katika kitabu cha 17:11 kitabu cha Injili ya Yohana inasema namna gani?
Inasema hivi, wala mimi simo tena ulimwenguni,
Aha. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wanafunzi wangu wako ulimwenguni.
lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
Sasa Yeshua anasema ya kwamba nami naja kwako.
Baba Mtakatifu,
Yeshua anasema naja kwako. Nani?
Baba Mtakatifu, Yawe
Kwa hivyo Baba Mtakatifu ni nani? Na yeye anayejiita jina la Yawe anakufuru.
anakufuru,
Maana maandiko yanasema ya kwamba huyo mnyama ako na majina ya nini?
makufuru.
Nipe katekisimu hiyo 46 unisomee mahali pale. Pale wanasema Kefa ama Papa anamrithi ya kwamba pale Kefa alikuwa amekalia. Tunasoma vitabu Catechism of Catholic Church ndio tunasoma mahali pale. Hebu nisomee ukurasa wa 46 inasema namna gani?
Inasema hivi, anayerithi kiti cha Petro
Aha. Anayerithi kiti cha Petro anaitwa namna gani?
huitwa Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu.
Ati anaitwa, kuna kakitabu kama maombi kanaitwa katabu kama hoya. Hapo kakitabu kama maombi kaliprintiwa Nyeri, kanasema hivi: nĩtũmũinĩre ithuothe Baba Mũtheru wa gũkũ thĩ atũraga Roma. Hiyo nitawapruvia, nitakuja, niko na proof, I have evidence. Hiyo hata nikipelekwa kotini. Ninasema kitu ambacho naweza provide evidence ya kwamba Mwokozi wanasema wamwimbie Baba wa humu duniani, Baba Mtakatifu. Wanasema tena ni Masihi anaishi Roma. Yule ambaye anakaa Roma katika kule kusanyiko Vatican City, yeye ndiye anaitwa Baba Mtakatifu. Na hata wengi wanajua namna hiyo, hata hiyo kitabu imesema hivyo. Hebu nisomee katika 50, msomaji, katika hiyo katekisimu 50 tunatafuta evidence, maana yake ukurasa wa 50. Leo changamke baba, hatuna muda bana.
Inasema hivi,
Ukurasa wa 50 nataka Baba Mtakatifu ni nani?
inasema Baba Mtakatifu ni nani?
Swali, Baba Mtakatifu ni nani?
Baba Mtakatifu ni mrithi wa mamlaka
Ati Baba Mtakatifu ni mrithi wa mamlaka
ya Mtakatifu Mtume Petro,
ya Mtakatifu Mtume Petro.
ni askofu wa Roma, wa Roma Mtakatifu,
Ati askofu wa wapi? Ndiye anaitwa Baba, na Yeshua anasema ya kwamba anaja kwako Baba.
Mtakatifu.
Sasa alienda Roma ama alienda mbinguni? Alienda mbinguni. Hakwenda Roma. Yao ndio yanaitwa majina ya makufuru. Tena tunaangalia jambo la pili ama kufuru la pili. Kufuru la pili nipe 5:21 kitabu cha Luka Injili inasema namna gani? Changamka baba. Luka Injili 5:21. Kwanza tumepata ya kwamba mamlaka ya kwanza ni ya kwamba the first characteristic ya kwamba wale ambao walipewa mamlaka ya kwamba ni papacy system. Number 2 ya kwamba yeye ambaye aliye na worldwide power ama worldwide religious anaabudiwa ama inaabudiwa dunia nzima. Unajua kusanyiko hili ama kusanyiko la Roma hakuna dunia nzima mahali haliko, liko kila mahali, tena ni tajiri sana. Maandiko kusoma 17 inasema ya kwamba ni tajiri, nilimwona amepambwa na dhahabu tena na madini nzuri tena safi. Yaani hili kusanyiko liko na mashule, liko na mahospitali, ya kwamba ndivyo maandiko inavyosema. Soma maandiko inasema namna gani?
Kama 21 kitabu cha Luka inasema hivi, basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya makufuru?
5:21 kitabu cha Luka maandiko inasema aje? Basi wale waandishi na Mafarisayo wanasemaje? Ni nani huyu asemaye maneno ya makufuru?
Nani awezaye kusamehe dhambi
Ni nani ambaye anafaa kusamehe dhambi?
isipokuwa Yawe peke yake?
Kwa hivyo Yawe ndiye anafaa kusamehe, anafaa kusamehe.
Dhambi, dhambi.
Lakini tunauliza, hebu nipe 2:7 kitabu cha Marko inasema namna gani?
Kitabu cha Marko 2:7 inasema hivi, mstari wake
Ndio wa 7, 2:7 Marko.
inasema, Inasema hivi, mbona huyu anasema hivi?
Aha. Eh, mbona huyu mtu anasema hivi?
Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Yawe?
Anakufuru. Ila nani? Nani huyo? Kwa hivyo Yawe peke yake anaweza kusamehe dhambi, lakini ni dhambi gani? Unajua sisi tunakuwa tusameheane, mtu anaweza misinterpret kile ambacho ninachokisema. Hapana, wakati unapozini unamkosea Yawe, lakini wakati unapozini kuna mtu amekaa kwa hekalu, unaenda unamwambia nimezini, nimelala na mke wenyewe, anakwambia your remission ama your sins have been remitted, ya kwamba anakutakasa unakuwa mtakatifu. Now, katika kitabu cha Catechism ukurasa wa 51, nisomee mahali pale, ni akina nani hao wanaosema ya kwamba wanaweza kusamehe dhambi, ya kwamba ambao wanakufuru? Tunatafuta maana yake, na ndio maana tukasema is a system, sio a person. Mimi siongelea person yeyote, naongelea a system, a political religious political power. Soma andiko.
Nasema hivi, padri ni nani?
Aha. Padre ni nani? Ndio tunataka kumjua. Wanatuambia sasa, sisi tunauliza maswali, padre ni nani? Sasa watujibu wanasema ni nani huyo?
Padri ni mwanaume anayeshiriki katika kazi ya askofu,
Padre kwanza ni mwanaume anayeshiriki katika kazi ya askofu.
amepewa na Kristo
Wanasema amepewa na Masihi.
uwezo wa kuhubiri Injili,
Hiyo ni kweli, amepewa na Masihi uwezo wa kuihubiri Injili.
kusamehe dhambi.
Hiyo ni uongo. Anasema ya kwamba ati amepewa ati mamlaka ya kusamehe dhambi, wakati maandiko yanasema anayekufuru ya kwamba ni anayesema ya kwamba anasamehea wengine dhambi, ya kwamba ikiwa umemtendea Yawe dhambi, Yawe mwenyewe akusamehe, lakini si mwanadamu. Tunasoma Dignity and Duties of the Priest, volume number 12 page 2, inasema, nitanukuu vile ambavyo inavyosema, God himself is obligated or obliged to abide by the judgment of his priest and either not to pardon or to pardon. Wanasema ya kwamba Yawe, ya kwamba yeye ndiye ako na mamlaka juu ya hawa wanaitwa mapadre, ya kwamba ima wasamehe dhambi au wasisamehe. The duties of and dignities of the priest inaendelea inasema, according as they refuse or give absolution, the sentence of the priest proceeds and Elohim subscribes to it. Kwa hivyo wanasema vile ambavyo wao wanaamua ya kwamba Yawe mwenyewe anakubaliana na wao. Yawe subscribes kwa kile ambacho wanasema, kama wanasamehe huyu dhambi, ya kwamba wanasema Yawe anakubaliana. Kama hawasamehei huyu, ya kwamba Yawe wanasema anakubaliana na maneno haya. Lakini hayo ni maneno ya makufuru, na tunasoma vitabu vya historia na vitabu vyao. Ndugu yangu, hatuna kuhani mwingine isipokuwa Yeshua. Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake ni wa kwanza 2 na 3, ya kwamba ikiwa umetenda dhambi, ya kwamba tunaye mwombezi kwa Baba Yeshua Masihi, sio padre ama mchungaji yeyote anakwambia ya kwamba anafaa kusamehe dhambi, au unasikia maiti the prophet sijui of the Lord sijui anasema ya kwamba huwezi ingia katika uzima pasipo yeye, alafu yeye ako na uwezo wa kukwambia ima uingie ama usiingie, au anaitwa manabii wa uongo. Soma andiko bana, inasema namna gani?
Inasema hivi,
Waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa kwanza 2:1 inasema, watoto wangu wadogo, anasema nawaandikia haya ili ya kwamba msitende dhambi,
inasema watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi,
na kana kwamba mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba,
tunaye mwombezi kwa Baba, Yeshua Masihi mwenye haki.
haisemi padre,
Yeshua Masihi mwenye haki anayetuombea kwa Baba.
ndiye anayefanya nini? Kwa hivyo Yeshua is our only priest, our only priest ambaye amebakia anatuunganisha na Yahweh, lakini si mwanadamu. Maana mwanadamu mwenyewe ana dhambi ya kwamba lazima kwanza ajitakase mwenyewe, na makuhani wengi walikufa wakijitakasia na wakitakasikia watu, lakini Yeshua hana dhambi, yeye ndiye anaweza kuweza kututakasa peke yake. Number 2, ana claim equality with Yahweh. That is number 3. Ya kwamba anajifananisha na Yahweh. Yahweh akisamehe dhambi, yeye anasema anaweza akasamehe dhambi. Ya kwamba Yahweh akisema ndiye Elohimu, ya kwamba yeye anasema we hold upon this place, ya kwamba upon the earth the place of Elohim Almighty. Msomaji, naomba unipe kitabu cha 17 13:7 Ufunuo wa Yohana, ya kwamba naye alipewa miezi 42, ya kwamba a time and a time And a half time.
Mwalimu, inasema hivi,
Hebu soma tusikie.
Inasema 13:7 Ufunuo wa Yohana, akapewa kufanya vita na watakatifu
Aha. 13:7 Ufunuo Yohana. Akapewa afanye vita na watakatifu na kufanya nini?
na kuwashinda, na kuwashinda.
Kwa hivyo wakati anapopewa vita juu ya watakatifu na kuwashinda, ya kwamba tunafaa tuulize ni akina nani ambao waliopigwa vita. Kwanza Yeshua Masihi, ya kwamba alisulubiwa na ufalme huu, ufalme wa Roma. Maana Pilato ni gavana wa Roma, ya kwamba chini ya mamlaka ya Kaisari, ya kwamba Yeshua akasulubiwa, vile ambavyo maandiko yanasema ya kwamba wakapewa mamlaka juu ya watakatifu wawaue ama waangamize. Maandiko yanasema na wakawashinda. Maana pia kama mitume 12 hao wote nao waliangamizwa katika utawala ule, ya kwamba wale ambao waliobakia ama waliosalia. Hebu nipe 17 17 12:17 Ufunuo wa Yohana. Maandiko yanasema huyu joka akamkasirikia yule mwanamke, akarudi afanye vita juu ya uzao wake. Anasema namna gani?
12:17 Ufunuo wa Yohana.
Tupe habari.
Joka akamkasirikia yule mwanamke,
Joka akamkasirikia yule mwanamke,
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake
akaenda zake afanye vita juu ya uzao wake waliosalia
waliosalia wazishikao amri za Yahweh wa Yeshua.
na ushuhuda wa nani? Kwa hivyo wale ambao ni watakatifu, maandiko shetani anapita nao. Kwa hivyo wanawapinga watakatifu wa Yahweh. Kwa hivyo tunapata ya kwamba Roma katika miaka ya 1260, 1260 days, naweza kupatia karibia kusaidia ndugu yangu, ya kwamba akaweza kupatiwa mamlaka wakati ambapo Papa anaingia ama Konstantina anaacha yani mamlaka yake kule Roma, ya kwamba aliwaachia Papa zitawale, yani katika mwaka wa 476, 476, ya kwamba mpaka wakati ule wa 538 mpaka katika mwaka wa 1798. Katika hesabu ya maandiko kuna vile ambavyo maandiko waka yanatengeneza ama yanapiga hesabu. Tunauliza, did the church and state unite under Rome and persecute those who did not go along with its teachings? Hapo ndipo neno crusade linaingilia. Wewe ukisikia neno crusade, ukisikia sisi tunasema tunaenda crusade, ni kweli tunaenda vita. Na ningependa nisome kwa mujibu wa wale ambao wanaweka mitandao ama kulingana na Google ama wale ambao wanaoweka vitu mitandaoni kule Google. Ningependa nisome jambo moja hapa kuhusu crusade. Maana crusade is not a ministry, sio kwenda kuhubiri Yeshua, hapana. Hiyo mnaenda vita. Naomba unisikize. Maana hapa mimi nikauliza, what is the meaning of crusade? Enda ChatGPT ulize ya kwamba maana ya crusade ni nini. In response to GTP inasema a great here is the etymology of crusade. The English word crusade comes from the French word croisade, which itself comes from the cross, that in turn traces back to the Latin word crux, meaning cross. It originally referred to wars fought under the sign of the cross because participants wore a cross emblem on their clothing as a symbol of their holy mission. Kwa hivyo kwa mujibu wa yule ambaye anatoa response kutokana na Google ama ni mitandao, wanasema the word crusade si ya kwamba ni kwenda kumhubiri Yeshua, inatokana maana yake crusade neno la Kifaransa, baadaye ukilirudisha katika lugha ya Kilatini, lugha ya Roma, ya kwamba maana yake ni cross, meaning cross. Kwa hivyo ni vita ya msalaba. Wale walikuwa wanaenda kupigana, yani the soldiers of Rome walikuwa wanavaa misalaba katika shingo zao, wanaonyeshana is a holy mission, wanaenda kupigana, yani katika vita takatifu kwa mujibu wao. Kwa hivyo crusade si hatuendagi vita, na ni vita, ni literal war, si ati ya kwamba ni vita ya kiroho, hapana. Wanasema over time the word broadened beyond religious war to mean any vigorous campaign for cause while still keeping a sense of zeal or moral mission. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wanaenda crusade, walikuwa wanaenda wanafanya vita. Wanauliza, did the church and the state unite under Rome to persecute those who did not go along with its teachings? Kile ambacho walikuwa wanafanya, Walikuwa na farasi, wanakuja na mapanga katika mji wa Maroroi, si kama vile tunavyohubiri. Wanakuja Maroroi, wanawaambia mambo ni mbili sasa, it's either mkubali ama mkatae. Ukikubali sawa, huyo anasema sahihi, lakini kama uko unakataa, hiyo ni kichwa peke yake, kichwa peke yake. Maandiko yanasema ya kwamba he was given authority over the saints, ya kwamba over the believers, the Sabbath apart people, ya kwamba alipewa mamlaka juu ya watakatifu kwa mwaka ama kwa miaka 1260. Lakini kwa sababu naona muda wangu umesonga sana, leo hatutaweza kufikia maana ya the mark of the beast, maana tuko na sababu nyingine inayokuja ya kwamba imefikia ya kwamba kana kwamba wale ambao waliokosa kuendana sawasawa na mafundisho ya Roma, mimi nasoma vile ambavyo imeandikwa ya kwamba kana kwamba waliweza kuuawa, persecuting power, ya kwamba yule mwanamke alionekana amekunywa damu ya watakatifu. Hii pembe ndogo iko na vita na watakatifu peke yake. Kama ushiki amri na una ushuhuda wa Yeshua, wewe hata hana haja yako. Lakini kwa wale ambao wanamfuata Yahweh, na nikawaambia kitabu cha Ufunuo wa Yohana na kitabu cha Danieli, there is a conflict between religion ama the conflict between worship, ya kwamba ima kuabudiwa shetani ama Yahweh ndiye anaabudiwa. That is all about the conflict of the book of Revelation and the book of Daniel. Kwa hivyo tumepata nambari ya kwanza, ya pili, number 3 and number 4, ya kwamba authority from the pagan Rome, worldwide religious power, claims equality with Elohim and persecuted power. Mpaka wale ambao wako sasa wanasubiria huyu wakati atakaposimama tena, ya kwamba atawafanyia, he will hound them like dogs, ya kwamba atawafuata sana kama kukuhani. 15:5 Ufunuo Yohana inasema, and he was given a mouth speaking great things of blasphemy, za kublaspheme Yahweh, and he was given authority to continue for 42 months, ya kwamba alipewa mamlaka ya kutawala miezi 42. Chukua kalamu na karatasi, ya kwamba tunataka kufanya hii hesabu. Katika maandiko hakuna siku 31 au 29 ama siku 30 na kitu. Kuna siku 30 peke yake constantly. Mwezi wa kwanza wa Abibu katika maandiko uko na siku 30 kwa mujibu wa andiko gani msomaji? Nipe kitabu cha Mwanzo 7:11, tunaanzia mahali pale. Tunataka tufanye hesabu, na hii inaitwa mathematical proof of identity, ya kwamba shetani wakati anapotawala dunia, ya kwamba anapewa miaka 1260, 1260 years. Hebu soma inasema namna gani?
7:11 kitabu cha Mwanzo
Aha. Mwanzo 7:11, msomaji, changamka na andiko baba.
inasema hivi, mstari wake wa 11, katika mwaka wa 600,
Aha. Mstari wake ni wa 11. Kwa hivyo andika katika mwezi wa nini?
katika mwaka wa 600 maisha ya Nuhu, mwezi wa pili,
Katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili wa siku. Aha.
siku ya 17
Kwa hivyo date 17, subiri, date 17 mwezi wa pili 6000 years, ndio?
ya mwezi,
Kwa hivyo hapo maandiko yanasema namna gani? Hebu malizia.
inasema siku ile chemichemi zote za vilindi vikuu
Aha. Siku ile chemichemi na vilindi vikuu,
zilibubujika kwa nguvu.
kwa hivyo vilibubujika kwa nguvu. Kwa hivyo tunatafuta ya kwamba kama mwezi uko na siku 30. Maandiko yanasema katika tarehe 17 mwezi wa pili wa siku katika mwaka wa 6000 wa Nuhu, ni 600 sio 6000, wa 600 wa miaka ya Nuhu, ya kwamba maji yalipata nguvu juu ya uso wa dunia. Soma mstari wa 24 hapo hapo hapo.
Mstari wa 24 inasema maji yakapata nguvu juu ya nchi
7:24. Kwa hivyo maji wakati yalipotoka yakapata nguvu juu ya nchi,
siku 150
ya kwamba siku mia na ngapi?
na hamsini
Kwa hivyo within 150 days, ya kwamba maji yalikuwa juu ya uso wa nini?
ya nchi.
Wa dunia. Lakini yalianza tangia siku ya 17 ya mwezi wa ngapi?
Wa pili.
Wa pili. Soma 8 mstari wa pili, 8 hiyo hiyo Mwanzo 8 mstari wa kwanza, wa pili na Soma ndio inasema namna gani?
Na inasema na Elohimu akamkumbuka Nuhu
Na Yawe akamkumbuka Nuhu,
kilio cha hai na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina.
yani na kila kilicho hai. Tupe habari.
Ndipo akavumisha upepo juu ya nchi,
Kwa hivyo Yawe akavumisha upepo juu ya nchi.
maji yakapungua, yakapungua.
Kwa hivyo maji yakafanya nini? Ilikuwa ni siku gani?
Inasema chemichemi za vilindi zikafungwa,
Endelea na andiko. Kwa hivyo zikafungwa, zikarudisha maji pia na madirisha ya mbinguni.
pia na madirisha ya mbinguni. Mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa,
Kwa hivyo maandiko yanasema katika hiyo siku ndiyo maji yalifanya nini? Yalipungua katika uso wa dunia. Endelea na andiko.
maji yakadumu kuondoka katika nchi,
Maji yakadumu kuondoka katika nchi,
na mwisho wa siku 150
na mwisho wa siku mia na nini?
na hamsini
Na maandiko yanasema ya kwamba siku 150 maji yalipata nguvu juu ya uso wa nchi. Maliza andiko linasemaje?
inasema maji yakapunguka.
Maji yakapunguka siku gani?
Mwezi wa saba, siku ya 17 ya mwezi,
Kwa hivyo mwezi wa saba, siku ya 17 ya mwezi katika mwaka huo wa 600 wa miaka ya Nuhu.
inasema
Sasa tunataka tupate ya kwamba mwezi mmoja iko na siku ngapi? Maandiko yanasema katika siku za 150 kuanzia tarehe 17 mwezi wa pili mpaka tarehe 17 mwezi wa saba maji yalikuwa juu ya uso wa dunia. Na maandiko yanasema katika mwisho wa siku 150 maji yalianza kupunguka. Maji yalianza kupunguka. Tarehe 17 zina substitute, zinatoka. Kwa hivyo date 17 ya 17 ya mwezi wa pili na wa saba zinaondoka. 7 minus 2, maana tunatafuta miezi, ni miezi mitano. Miezi mitano divided by 150 days tunapata siku 30. Maandiko inaingilia hapo. Kwa hivyo ukisema 150 days kuanzia tarehe 17 mwezi wa pili wa miaka ya siku ya Nuhu mpaka wakati wa tarehe 17 mwezi wa saba, ya kwamba ni siku 150. Ukidivide 150 by 5 months unapata siku 30.
30.
Kwa hivyo 1 month kwa mujibu wa Yahweh iko to 30 days. Hapo hiyo hesabu tumepata. Kwa hivyo that is inaitwa Pythagoras theory. Hapo tumepata, tumeona hivyo. Kwa hivyo tunapata ya kwamba mwezi mmoja kwa mujibu wa maandiko ya kwamba uko na siku 30. Katika kitabu cha Ufunuo Yohana 13:8 ikasema ya kwamba alipewa mamlaka kwa miezi 42. Kwa hivyo times 30 tunapata 1260. Si ndio? Kwa hivyo 260 days. Nipe kitabu cha Ezekieli 4 mstari wake wa 6. Kwa hivyo hii siku 1260 hii ambayo maandiko yanasema alipewa uwezo kwa siku 1260. Tunamuuliza yao ya kwamba siku moja inawakilisha nini? Kwa maandiko baba.
Nasema na utakapotimiza hizo,
Aha. Tena utakapotimiza hizo,
utalala kwa ubavu wako wa kuume,
ya kwamba utalala kwa ubavu wako wa kuume,
nao utauchukua uovu wa nyumba ya Yuda
ya kwamba nawe utachukua uovu wa nyumba ya Yuda, ya kwamba kwa hivyo Ezekieli aliambiwa 40 days, kwa hivyo one day, kwa hivyo kwa mwaka mmoja.
siku 40. Ni siku moja ni kwa mwaka mmoja mmoja.
Kwa hivyo alichukua uovu wa Israeli kwa miaka ngapi?
40.
40. Hiyo ndio hesabu ya Yahweh. 14:34 kitabu cha Hesabu. The Bidbar, Hesabu inasema namna gani? 14:34. Kwa hivyo one day equals to one literal year ya maandiko ya Yahweh. Kwa hivyo katika unabii. Kwa hivyo hii siku 1260 sio siku kwa mujibu wa Yahweh. Katika kwa unabii ni miaka. Mwaka 1260. Kwa maandiko inasema namna gani?
Nasema kwa hesabu ya hizo siku mlizoipeleleza ile nchi, yaani siku 40,
Aha. Yani kwa hivyo yani siku 40.
kila siku kuhesabiwa mwaka
Kwa hivyo kila siku moja inahesabiwa mwaka.
mwaka
Kwa hivyo wana wa Israeli walizunguka katika Sinai miaka ngapi?
40.
40. Hiyo ndio hesabu ya Yahweh. Kwa hivyo tunapata ya kwamba kuanzia mwaka wa 538 wakati ambapo Papa zinachukua mamlaka kutoka kwa Konstantino, ya kwamba mpaka wakati wa 1798 ya kwamba ndipo tunapata ya kwamba miaka 1260, maana unachukua 1798 minus 538 unapata 1260 days, and 1260 days is equivalent Ya kwamba to 42 months. Haya, 42 months. Maandiko inasema ya kwamba kwa jambo lingine ukisoma Danieli 7:25 ya kwamba hii pembe ndogo ya kwamba itawatesa watakatifu wa Yahweh kwa wakati mmoja, nyakati mbili na nusu wakati. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Kwa hivyo wakati mmoja na nyakati mbili na nusu wakati, maandiko inasema ya kwamba wakati mmoja ni inasema ni mwaka mmoja, ya pili ni miaka miwili na watatu there is just 6 months. Kwa hivyo ukifanya kwamba 3.5 years multiplied by 30 inakupatia ya kwamba 1260 years kwa mujibu wa Yahweh. Wakati huu 1978 ni kitu gani kilifanyika? Ya kwamba wakati huu ya kwamba Napoleon, yani Napoleon mfalme wa France, ya kwamba aliingia kule inaitwa aliingia kule city ya Roma, ya kwamba yule ambaye alikuwa anatawala anaitwa Pope Pius, ya kwamba alikuwa anatawala wakati ule, tunapata ya kwamba General Barbaia akaingia Roma katika mwaka wa 1798 exactly kama vile ambavyo maandiko yalivyotabiri. Wanahistoria wanasema namna gani? What does the history tell us about these remarkable events? Hii inasema kulingana na Church History page number 24, wanasema the murder of a Frenchman in Rome in 1978 ama in 1798 gave the French an excuse for occupying the eternal city and putting an end for the papal temporal power. Kwa hivyo huyu General Barbaia aliingia kule Rome na maandiko inasema ama historia inasema page 24, the aged pontiff himself was carried off into exile to Valence. The enemies of the church rejoiced and the last pope was declared had resigned. Kwa hivyo yule papa ya kwamba alionekana kama maandiko inavyosema ya kwamba na mnyama niliyemuona ya kwamba kimoja kichwa chake ya kwamba kilikuwa kama kimepigwa jeraha, jeraha la mauti likapona, na ulimwengu wote ya kwamba ukaweza kustaajabu. Namba 5 ya kwamba ulitawala kwa miaka 1260. Maandiko yanasema ya kwamba hapa ndipo palipo na hekima, yeye aliye na hekima ama yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama yule, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Sasa tunaingia into inaitwa Pentagon, Washington DC. Washington DC ni capital city ya Marekani. Tumeangalia the six ama the five identifying characters ambazo tunatafuta huyu mnyama ni nani, lakini ya mwisho ndio tutaangalia sabato ijayo, maana Baba ametujalia tumeangalia ya kwanza mpaka ya mwisho. In analysis ama kufanya kile ambacho kinaitwa finalizing ni ya kwamba number one authority ama proof number one authority from the pagan Rome, worldwide religious power, claims equality with Yahweh, persecuting power, now reigns for 1260 years. Ya mwisho tutakayoangalia katika sabato ijayo, maana hapo ndipo tunaanzia the mark of the beast, ya kwamba katika chapa ya mnyama lazima tujue chapa ya mnyama ni gani, ama kwanza tujue Yahweh ya kwamba chapa yake ni gani, na baadaye ya kwamba tuweze kujua chapa ya mnyama ndiyo gani, ili ya kwamba tuweze kuelewa ya kwamba Yahweh anataka nini kutoka kwetu, maana somo hili ni likubwa sana, na wakati ambapo tutakapomalizia Yahweh anasema the central issue regarding the mark of the beast is just worship, ya kwamba ni ibada peke yake. Shetani anataka kuabudiwa, Yahweh anataka kuabudiwa, lakini wakati wa mwisho Yahweh anawaita watu wake in every age, katika kila kizazi Yahweh anawaita watu watoke Babeli. Msomaji 18:4 kitabu cha Ufunuo wa Yohana. In every age Yahweh has called men and women to take a stand, ya kwamba anataka wake na waume wachukue msimamo, wasiwe vuguvugu kama vile ambavyo kusanyiko la Laodikia linaambiwa ni ima kumwabudu shetani kwa uwezo ama kwa uwazi ama kumwabudu Yahweh. Katika habari za mwisho, Yahweh anawaalika watu wake ili ya kwamba waje wamwabudu. Yeyote ambaye aliye Babeli, hapo ndipo tutakapoweza kuwa tunakamilishia. Weka to be continued, sema neno ambalo tutakalokuja, the sixth identifying character, the mark of the beast, Ya kwamba tunaweza kujua nambari ni ya nani, ya kwamba mwenye hiyo ni nani na chapa yake ni nani, ili ya kwamba tuweze kujiepusha naye. Soma andiko inasema namna gani?
Nasema,
18:4 kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema,
Maandiko yanasema ya kwamba kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu.
tokeni kwake enyi watu wangu,
Kwa hivyo Yawe ako na watu wake, Baba ile anawaambia tokeni,
msishiriki dhambi zake,
msishiriki dhambi zake,
wala msipokee mapigo yake,
kwa hivyo wala msipokee mapigo yake,
maana dhambi zake zimefika hata mbinguni,
kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni,
Elohimu amekumbuka maovu yake.
na Yawe amekumbuka maovu yake. Kumbuka maandiko yanasema ya kwamba tusimwabudu mnyama, sanamu yake, kuipokea chapa katika vipaji vya nyuso zetu au vipaji vya mikono yetu. Hiyo ndio Yawe anasema. Iza warning Yawe anatupatia. Na kwa sababu anatupenda, anatuambia ni wafundishane tupate faida. Yawe anawaambia watu wote tutoke Babeli na ili ya kwamba tupate kuokolewa. Asanteni kwa kunisikiliza. Baba wabariki sana. Baba yetu Mungu wa mbingu na ardhi, katika jina la Yeshua tunakuja mbele zako tena wakati mwingine. Tunalishukuru jina lako tuseme ya kwamba wewe ni mwema tena mwaminifu tena wa haki. Asante kwa sababu ya kipindi cha unabii ya kwamba umekuwa pamoja nasi katika habari za kureveal, ya kwamba kufunua yule mtu wa kuasi pamoja na hila zake na udanganyifu wake. Baba, tunaomba ya kwamba utupe uelewa na hekima inayotoka mbinguni katika jina la Yeshua, ya kwamba ukatusaidia na kuchukua hatua ya imani na pia na kuchukua maamuzi tena yaliyo bora, ili ya kwamba tupate kuchukua hatua ya imani katika jina la Yeshua. Mimi pamoja na wapendwa hao ambao wanaosikiliza pamoja na mji wote wa Marurui na wale wametoka kando kando ya mji huu wa Marurui, Baba Yawe, tunaombea neema yako ya kwamba hekima itokayo kwako ikawa ndani yao, ya kwamba kawafunulia sote tukaelewa na maandiko, ili ya kwamba tukakusanyika pamoja na tukakusanyishwa na Roho mmoja katika ushirika wa Roho Mtakatifu katika jina la Yeshua. Asante kwa wasikilizaji, asante kwa ajili ya wale ambao wanatazama katika mitandao ya The Messianic Dabasho pale Facebook pages na pamoja katika Victor Kiiru Yahweh Sacred Assembly. Baba yeye wabariki ya kwamba watende mambo mema. Wengi watakaoamini kwa jina lako takatifu, ya kwamba tuweza kushukuru mazao yapatikana katika jina la Yeshua. Naomba ukakemea yule muovu na ukawafungua wengi waliofungwa, ya kwamba tukapate hekima na maarifa, ya kwamba ili ya kwamba tupate kutoka gizani na kuingia katika nuru katika jina la Yeshua. Asante kwa wema wako na wingi wa rehema ukawafikishia wapendo wako wote ambao unaowapenda, maana sisi sote ni wako ya kwamba neema yako ikawa juu ya kila mmoja, barikia kazi ya mikono yao na pia kila mmoja familia yao, wape amani katika jina la Yeshua. Pamoja na nchi yetu hatuwezi kusahau, tunaomba amani wakati huu na pia na wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi katika jina la Yeshua, na pamoja na Israeli mji wako mtakatifu na dunia nzima kwa jumla, ya kwamba tunatakia dunia na Israeli na nchi yetu ya Kenya amani katika jina la Yesu, nasi tupate tumebarikiwa nawe, ikiwa tumetoka nje ya mapenzi yako kwa njia moja au nyingine. Baba yetu, wewe ni mwenye rehema, mwenye kuturehemu, tusamehe, ukatuosha, ukatutakasa, tukafanana nawe katika jina la Yesu. Tupe sabato ya furaha tena ya raha, na wote watakaoingia, wageni na wote ambao wasioamini na watakaoamini, kwa jina lako takatifu tunaomba na kuamini. Haleluya, mbarikiwe na Yawe. Yawe watende mambo mema katika jina la Yesu, na tunashukuru pia kwa kutupatiaga wakati huu ili ya kwamba kunena nanyi katika jina la Yesu. Karibuni sana ili ya kwamba tuweze kuabudu, kusujudu na pia kupiga magoti mbele za Baba yetu ambaye aliyetuumba katika jina la Yesu Masihi. Haleluya, haleluya.